Unanisikia?
Nakusikiliza lakini tuendelee kujifurahisha.
Tutafanya bwana. Nakupenda lakini kwa unafanya hivyo la jamani.
Hapana Johnson.
Nancy, sogea hapa basi.
Johnson, mimi naogopa.
Ndio maana hadi katoka kwa ajili ya hii issue, nimeshamwambia kila kitu. Tutafanya bwana, acha hizo bwana.
Hapana Johnson, mimi naogopa.
Kwa nini unafanya hivyo? Njoo bwana. Nancy.
Boniface. Boniface. We Boniface.
Naam.
We bwana, inaonekana jana ulichoka sana eh?
Nakuja.
Mmelala mpaka saa 4 hii. Muda wa biashara jamaa yangu.
Oh, Andrea.
Eh.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante bwana. Boniface. Oya. Wewe. Vipi ndugu yangu, unawaza nini labda?
Hamna mwanangu.
Sikiza nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Siku zote kufeli shule sio kufeli maisha. Umeona? Wewe kaza hapa hapa kijiweni utatoka. Kama Mungu amekuangazia. Kwani maisha kitu gani? Kwani kusoma kitu gani? Wapo wanasoma na wanafeli wanarudi nyumbani. Umeona? Si tukaze hapa hapa. Maisha ndo haya haya. Mpaka wapi kwani? Wewe usiwaze sijui shule kitu gani, sijui nini. Ndio ishatokea hivyo, ni matokeo.
Mwanangu, nimeshakuelewa. Vile vile nashukuru kwa ushauri wako mzuri, tena kwa maneno yako mazuri. Nashukuru. Mimi nadhani cha kuomba mwanangu ni kuendelea kukomaa hapa na Mungu atatusaidia, kwa sababu wewe ni mzoefu hapa kijiweni na imani utanipa mambo ambayo nitakuwa mimi siyaelewi, utanifundisha.
Usijali.
Johnson, mambo. Mambo. Johnson. Mambo.
Poa.
Mbona leo uko hivyo? Tatizo nini?
Hamna tatizo.
Okay. Na jambo ambalo nataka nikwambie.
Okay, nakusikiliza.
Naomba mkono wako wa kulia.
Lakini Nancy, mbona nisumbua? Kwanza umekuja tu humu ndani bila taarifa.
Yaani mtu kwenda kwa mpenzi wake lazima atoe taarifa.
So,
Naomba mkono wako
okay, poa.
wa kulia. Na ujauzito wako.
Nini?
Johnson, kwani hujafurahia ile nilokuambia?
Sikiza nikwambie Nancy, kwa sasa hivi sistahili kuitwa baba.
Unasemaje? Johnson, yaani hutaki kuitwa baba aliyekuwa ndio umenipatia ujauzito? Sasa unadhani mimi nitafanya nini? Nitapeleka wapi ujauzito?
Sikiliza nikwambie Nancy, wewe ujauzito unatakiwa umsingizie mtu mwingine na sio mimi.
Unasemaje? Johnson, yaani nikamsingizia mtu mwingine mimba aliyekuwa ndio umenipa ujauzito? Na maisha haya sasa tutamsingizia nani ujauzito?
Nancy, nadhani umenielewa ninachokizungumza. Umeshaelewa nina maana gani kusema hivyo. Okay?
Boniface. Mambo mzima
Poa, habari? Mzima.
ndugu yangu, mbona hapa vipi?
Ah, Nancy, baada ya kufukuzwa chuoni nimeamua kutafuta maisha yangu mimi Nancy.
Kwa hiyo haurudi kabisa?
Ah, Nancy, sitarudi Nancy.
Pole sana. Vipi, una simu?
Hapana, sina Nancy.
Basi chukua hapa simu yangu, nitakutafuta mwenyewe, atakaye kupigia usipokee. Basi mimi ngoja niwaacheni, mchana mwema.
Haya, nashukuru.
Aya,
Tupo Nancy.
asante.
Vipi wewe? Vipi, mbona umefurahi?
Hebu tuone kitu cha Italy Mchina.
Ah, mambo ya kawaida tu hayo rafiki yangu.
Toto, yaani mtoto amekuja anamelemeta. Na wewe kumbe
Tuachane nayo mambo rafiki yangu. Au sio? Sasa
naona miliki simu au naota.
acha mambo yako na wewe. Mbona mambo ya kawaida na wewe? Naomba basi niende. Basi poa, tutaonana baadaye au sio?
Poa.
Poa.
Basi poa, mimi mwenyewe ngojea nikamwone mama Hanifa aliniambia mida kama hii. Poa, ana mzigo mwanangu.
Haina shida rafiki yangu.
Poa. Basi poa, tuwasiliana.
Njoo.
Hakuna tatizo.
Njoo.
Mama, hakuna tatizo lolote.
Nancy njoo. Nancy, nataka uniambie ukweli wa jambo linalokusumbua.
Hakuna kitu mama.
Nancy, wewe hujui? Niambie ukweli wa jambo linalokusumbua. Niambie. Nancy. Una mimba? Nancy, una mimba? Hey. Imekwisha. Mtoto wa kike. Mwe bana mwabalindwana. Ka. Imekwisha.
Ishi hapo hapo.
Johnson, kwani unanifanyia hivyo lakini? Mamangu ameshagundua kuwa mimi ni mjamzito.
Nancy, sikiliza nikwambie. Nadhani huu ndio wakati sasa wa kumsingizia yule mwanaume ambaye nilikwambia.
Kwa hiyo Johnson, kwa hiyo umekataa kabisa kuitwa baba.
Umenielewa? Nakuomba uende.
Asante. Johnson! Ina maana Johnson, kwa hiyo umeamua kukataa kabisa kuitwa baba?
Hivi Nancy, nikwambie mara ngapi ili unielewe wewe?
Lakini Johnson, kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Hivi una akili gani? Ah!
Nancy.
Nancy, pole.
Mama baba. Pole mama, simama.
Inuka, pole.
Kuna nini? Mbona tunakuwa leo Johnson amekasirika sana?
Alafu Nancy, sisi ni rafiki zako. Usipotuambia sisi unamwambia nani mwingine?
Ni kweli.
Tuambie.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Za hapa.
Za hapa sio mzuri sana. Ngoja tukae hapa nikusimulie.
Sawa mama. Mama, kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Hivi leo mlikuwa chuo na mwenzio?
Ndio, nilikuwa naye.
Katoka chuo, karudi hapa nyumbani. Huwa mara nyingi akirudi chuo ananisalimia. Lakini leo amekuja, kakunja sura, amenipita. Nimejaribu kumfuata ndani, kajifungia chumbani.
Mbona Nancy leo hajaniambia kama ana tatizo lolote?
Kaingia ndani, nimejaribu kumfuata ndani, nimekuta amejifungia chumbani. Nimegonga, nimeita, amegoma kunifungulia.
Sasa kuna tatizo gani litakuwa limempata rafiki yangu Nancy?
Mimi nilikuwa najua kwamba wewe utakuwa unalijua.
Hapana mama.
Sasa nisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Wewe ni rafiki yake.
Ndio.
Ingia humo ndani, mgonge. Labda wewe rafiki yake atakufungulia.
Sawa mama, ngoja nijaribu kumgongea. Nancy! Nancy mami! Fungua mlango, mi rafiki yako Eva. Mami! Mami! Nancy rafiki yangu, kitu gani kimekufanya ukaa katika hali hii? Unajifungia ndani hivi Nancy? Roho ya ibilisi akakuingilia ukachukua maamuzi magumu. Unafikiri utamwacha mama yako katika hali gani? Nancy rafiki yangu, nakuomba uniambie ukweli. I'm your friend. Tell me true, Nancy. Nancy, usilie.
Na Johnson.
Nini?
Johnson, kwani hujafurahia ile nilokuambia?
Sikiza nikwambie Nancy, kwa sasa hivi sistahili kuitwa baba.
Unasemaje? Johnson, yaani hutaki kuitwa baba aliyekuwa ndio umenipatia ujauzito? Sasa unadhani mimi nitafanya nini? Nitapeleka wapi ujauzito?
Sikiza nikwambie Nancy, wewe ujauzito unatakiwa umsingizie mtu mwingine na sio mimi.
Unasemaje? Johnson, yaani nikamsingizia mtu mwingine mimba aliyekuwa ndio umenipa ujauzito? Na maisha haya sasa nitamsingizia nani ujauzito?
Nancy, nadhani umenielewa ninachokizungumza. Umeshaelewa nina maana gani kusema hivyo. Okay?
Kuomba kama nikigundulika, mama au watu wengine watakapokuuliza, useme Boniface ndo amenipa ujauzito. Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Oh, hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa ndo nyumbani Nancy. Vipi mazingira yamekuchukiza?
Hapana, ni mazuri, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Nancy, nashukuru kwa ushauri wako mzuri, kwa maneno yako mazuri, tena mazuri sana.
Okay, Boniface, nikuulize swali.
Uliza tu Nancy.
Una mpenzi?
Nancy, nitaanzaje kuwa na mpenzi wakati maisha yangu magumu?
Boniface, kwani kuwa na maisha magumu ndo ukose mpenzi?
Ni kweli Nancy, kwa sababu wanawake wa siku hizi usipokuwa na pesa huwapati Nancy.
Hapana. Sawa, kuna kitu ambacho nataka nikwambie Boniface.
Kitu gani tena hicho Nancy?
Nakupenda Boni.
Nancy, mbona imekuwa ghafla sana?
Boniface, usiseme hivyo. Mimi nakupenda.
Haiwezekani Nancy.
Boniface, usinifanyie hivyo mwenzako.
Hapana Nancy.
Umesikia?
Hapana.
Nakupenda kutoka moyoni. Na nina upendo wa dhati kwako.
Hapana Nancy. Hapana Nancy.
Boniface, mimi nakupenda.
Hapana bwana. Haiwezekani Nancy.
Boniface, usinifanyie hivyo lakini.
Hapana. Hapana Nancy.
Boniface.
Nancy, hapana Nancy.
Kwa nini umekataa ujauzito? Abi, sifikirii kuitwa baba kwa sasa hivi.
Ila ulikuwa unafanya fanya tu.
Abi, unaniambia kwa kunifokea au kwa kunishauri?
Kukufokea nini bwana?
Hivi hujui mimi kama ni kakako?
Boniface, nakupenda sana.
Nancy, na mimi pia nakupenda mpenzi wangu.
Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Na mimi pia.
Na sitarajii kukuumiza katika maisha yangu. But kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho Nancy?
Uko tayari kukipokea?
Mimi niko tayari.
Na ujauzito wako.
Nancy, mbona imekuwa ghafla sana? Na ukiangalia mimi ni maskini Nancy.
Boniface, usijali, mimi nina uwezo wa kulea hiki kiumbe.
Eti mama, basi nafurahi pia kusikia.
Yeah.
Jaki, wahi kuosha vyombo twende kwa shangazi yako.
Bema. Sawa. Sawa.
Ah, mwanangu, leo umewahi kurudi kweli. Jacqueline, kampokee kakako.
Bema.
Ah, Jaki huyo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mdogo wangu.
Jambo.
Sasa mdogo wangu, kesho nitakuletea zawadi nzuri, sawa eh?
Zawadi gani hiyo kaka? Kila siku tu unaniahidi zawadi zawadi.
Usijali mdogo wangu, nitakuletea kesho.
Sawa.
Kuwa makini sana kumwangalia mama yetu, sawa eh?
Nipo makini.
Sawa mdogo wangu. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Za kazi.
Nzuri mama. Asante mdogo wangu.
Pole sana mwanangu.
Asante sana mamangu.
Mbona leo umechafuka sana?
Ah, mama, leo nilikuwa na kazi ngumu sana.
Pole sana.
Asante.
Kuferi masomo sio kuferi maisha. Ipo siku Mungu atakusaidia, utakuwa kama wenzako.
Sawa mama, nimeshakuelewa.
Basi mwanangu, naweza ingia bafu, upate maji uoge, alafu ule chakula na mazungumzo na wewe.
Asante mama, ndio maana nakupenda sana mama yangu.
Asante, nashukuru na kupenda pia.
Asante mama.
E Mungu, msaidie mwanangu aondokane na maisha magumu kama haya. Ipo siku mwanangu atafanikiwa.